Una uhusiano gani na Christian Bella?
Bwana, mimi ni shabiki kwanza, alafu pia mimi ni brother yake. Kwa hiyo tuko hapo kwa kumsupport sana ndugu yetu. Unajua Christian Bella ni mtu ambaye amekaa Tanzania sana, anapendwa na Watanzania. Alafu pia ni leo kutakuwa surprise moja kubwa sana kwa sababu leo ni siku ambayo Christian Bella anaenda kutangaza kwa Watanzania wote kwamba ni rasmi yeye ni Mtanzania na ataonesha mpaka passport.
Ndio, na kwa kuvaa na kuona umependeza ukikuangalia juu mpaka chini, ni kumaanisha ni hali gani ulikuwa na hamu ya show ya Christian Bella leo tarehe 8? Ni nini unategemea kwenda kukiona katika show ya mtu mzima Christian Bella usiku wa leo tarehe 8 wa 10 years ya miaka yake ya muziki Tanzania?
Kwanza kabisa mimi nategemea tu burudani. So, unajua yule jamaa ni mtu ambaye ana hit song nyingi, kwa hiyo leo
Moja ya muziki unaopenda.
mimi nyimbo zetu za Christian Bella napenda.
Ndio.
Nyingi sana. Amerudi, Yako Wapi Mapenzi ya miaka hiyo, bila kusahau kuna nyimbo inaitwa De Comportement. Hiyo manake ni nyimbo moja ambayo nikisikia tu leo sina pesa wananiona mimi sifai. Kwa hiyo hiyo ni bonge moja la nyimbo ambayo mnapenda sana. Alafu kuna Msaliti huku. Kwa hiyo nyimbo za Christian Bella nyingi ambazo mimi nazipenda sana.
Ndio, wewe moja kati ya watu wa karibu wa Christian Bella, unahisi show ya leo ya tarehe 8 ya miaka 20 ya Christian Bella inaweza kuwa ni influence ya watu wanaojihusisha na muziki wa rumba kama yeye kuwa kupata moyo wa kuendelea na muziki nchini Tanzania?
Kwanza kabisa katika Wakongomani ambao wanaishi Tanzania, nazungumzia wanamuziki. Mmoja kati ya mtu ambaye hajawahi kuchuja katika wasanii ni Christian Bella. Christian Bella kila siku yuko juu, kila siku. Alafu kitu kinachomsaidia sana Christian Bella iko ana hit song nyingi, anafanya collaboration na wasanii wengi wa Kitanzania. Na pia Christian Bella ni mtu ambaye ni mtulivu, alafu ana heshima. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya tabia au zinamuweka kuwa juu. Na usisahau kwamba moja kati ya hit song ambayo imevuma miaka 10 iliyopita, Nani Kama Mama, ni nyimbo ambayo ilipendwa Tanzania nzima kuanzia raia, kina mama, hususan kina mama. Kwa hiyo Christian Bella yuko vizuri na hajawahi kuchuja. Kila siku yuko vizuri.
Naam, wewe kati ya mmoja wa Wakongo uliyekuja kumsapoti mtu mzima Christian Bella leo katika usiku wa tarehe 8 nchini Tanzania, unajihusisha na nini?
Mimi ni mfanyabiashara tu, mfanya biashara. Na kwa ambao hawajui, hii ni TV yangu bwana. Hii ni The Real Life TV.
Hongera sana.
Na kweli tuko na vijana waendelee kutusupport. Watuangalie pale TikTok The Real Life TV, Instagram The Real Life TV, Facebook Real Life TV. Watuletee matangazo, watuletee kazi, sisi tuko pamoja kufanya kazi. Kwa hiyo The Real Life TV ni maisha halisi ya Watanzania na Afrika Mashariki na Kati, bila kusahau DRC.
Kongo.
Kwa hiyo Afrika nzima.
Bana, big shout sana. Naona umependeza sana na umeongozana na mtu hapa. Sijui anaweza kawa ni nani.
Huyo ni mtoto wangu huyo.
Ndio. Bana, mambo vipi?
Fresh kaka.
Naona umependeza, umedrip kama msanii ukiwa tayari katika kuingia show ya mtu mzima CBO Christian Bella. Wewe ni nani kwa Christian Bella?
Ya kwanza kwanza Christian Bella ni msanii wetu wa ambaye nilimjua ni Mkongomani, ni mtu ambaye ana iko originaire wa Kongo. Lakini sasa nimekuja kwa show ya Christian Bella kwa sababu ninampenda, ninatoka Kongo. Kwa sababu tu ya show ya Christian Bella.
Moja kati ya upendo ulioonyesha wa kutoka Kongo mpaka kuja Tanzania kwa show ya Christian Bella leo, ni nini matumaini yako katika show yake ya leo?
Matumaini yangu, nataka tu nifurahi sana. Nataka pia nionane na wenzangu wa Kongo, tusimuliane, tuongee, tufurahi sana mambo, kwa sababu ni kitambo sana. Nitafurahi sana nikiona Wakongo nao huko Tanzania, kwa sababu Tanzania ni nchi ya upendo sana. Nafurahi sana gisi nafika hapo.
Kwa bei ya haraka haraka ya nguo ulizovaa, naona umependeza sana siku ya leo. Unaweza ukatugusia kidogo mavazi uliyovaa yanaendaje, shingapi?
Bo. Kufatana na bei mimi nitasema, lakini mjomba wangu atakutafsiria kwa sababu sijui hela huku mnasemaje. Lakini hapo chini nimeuza 150,000, nimenunua 150,000. Hapo nimenunua 12,000 ndio amenipa.
Ndio.
Elfu ishirini, nimenunua 20,000, na hiyo hapa nimenunua 50,000.
20,000, 20,000. Ndio. 50,000.
Na kofia nimenunua 15,000.
Ndio.
30,000 hapo.
Kwa kuhamia kwa bosi mwenyewe. Usiku wa leo umekuja kwa kitofauti kidogo, umekuja black full.
Yeah, kawaida leo dressing code ilikuwa ni black.
Unaweza ukatuambia imeendaje?
Na nafikiri tulikuwa hata na wewe kwenye press conference tulitangaza kwamba leo watu wavae nyeusi. Yes, na ndio maana mimi nimepiga nyeusi.
Unaweza ukatupa bei kidogo, ukatugusia kidogo, usitupe yote au ukatugusia kidogo, ni shilingi ngapi?
Bwana, kiatu hiki ni dola 200.
Ndio.
Dola 200 ya kibongo, dola 200 ya kibongo iko kama 550,000.
Ndio. Noma sana, noma sana.
Sawa. Suruali kawaida tu 50,000, shati hii 80,000,
Ndio. Ndio. Ndio, na mkononi usisahau ulichokishika.
suti ni dola 600.
Ndio. Na mkononi ulichokishika.
Pale mkononi kuna watu wakiona tu wanajua.
Unaweza kutugusia kidogo. Bana, big shout sana.
Sio lazima. Asante sana bwana.
Yes, asante sana, asante sana.
Tuko pamoja. Bwana, kazi njema.
Bado ndio. Bado tupo katika show ya mtu mzima Christian Bella, kama tulivyoahidi kula kiapo cha kukutumikia, kukupa updates na news zote zinazokwenda kutokea leo katika show zima ya mtu mzima Christian Bella. I am ROOSTR. Nyuma ya kamera ni JR. Twende pamoja.
Au unatakaje?